Tarehe 20 Mei mwaka 2022, nchi yetu imefungua rasmi ubalozi mdogo katika jiji la Guangzhou. Hatua hiyo imechukuliwa kwa madhumuni ya kuimarisha mahusiano ya kiuchumi kati ya Tanzania na taifa la China. Kama inavyofahamika, jiji la Guangzhou ni makao makuu ya jimbo la Guangdong lililopo kusini mwa China. Jimbo hilo linaongoza hapa China kwa ukubwa wa uchumi, na kwa takwimu za mwaka jana imeonyesha kwamba pato la jimbo hilo lilifikia dola za Kimarekani trilioni 1.7. Hiyo maana yake jimbo hilo lina nguvu ya uchumi inayolingana na baadhi ya nchi tajiri zilizopo katika kundi la nchi 20 tajiri ulimwenguni, yani G20. Ni kwa sababu hiyo jimbo la Guangdong linazo fursa nyingi za biashara, uwekezaji na utalii. Hiyo ndio sababu kwa miaka mingi wafanyabiashara wengi kutoka Tanzania na nchi mbalimbali duniani wamekuwa wakienda katika jiji la Guangzhou kuemea fursa mbalimbali za biashara. Wafanyabiashara wetu wa Kariakoo wengi hupata mahitaji yao ya bidhaa kutoka Guangzhou, na wananchi wengi wanaonunua vifaa vya ujenzi, vifaa vya umeme, vifaa vya kielektroniki na mitambo ya aina mbalimbali ya uzalishaji wanakuja Guangzhou kwa kutambua kwamba fursa zilizopo katika jiji la Guangzhou na miji mingine katika jimbo la Guangdong ni nyingi sana. Ndugu zangu, serikali imechukua hatua mbalimbali za kuweka mazingira wezeshi ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inanufaika zaidi na fursa zilizopo, na wafanyabiashara wetu wamewekewa mazingira mazuri ya kufanikisha biashara zao. Moja ya hatua hizo ni shirika letu la ndege la Air Tanzania kuanzisha safari za moja kwa moja kutoka Dar es Salaam hadi Guangzhou. Vile vile Air Tanzania imeanzisha huduma ya usafirishaji wa mizigo kutoka Dar es Salaam kwenda Guangzhou na kutoka Guangzhou kwenda Zanzibar na Dar es Salaam. Hatua ya pili ambayo serikali imechukua ndio hii ya kuanzisha ofisi mpya ya ubalozi mdogo jijini Guangzhou. Uamuzi huo umetokana na ukweli kwamba kijiografia umbali kutoka makao makuu ya nchi ya China, yani Beijing, kwenda Guangzhou ni kilomita 2140. Kwa usafiri wa ndege inachukua masaa 3 kufika Guangzhou kutoka Beijing, na kwa usafiri wa treni ya mwendo kasi inachukua masaa 8, na hii ni treni inayoenda kilomita 300 na zaidi kwa saa. Changamoto hiyo ya umbali imepelekea nchi yetu kutonufaika ipasavyo na fursa za jimbo la Guangdong, na pia Watanzania wengi ambao walikuwa wanakwenda Guangdong kufanya biashara walikuwa wakitaabika sana kuzifuata huduma za kibalozi hadi Beijing. Kama nilivyoeleza hapo awali, ofisi hiyo imeshafunguliwa tarehe 20 na tayari konseli mkuu wa ofisi hiyo ndugu Hatibu Makenga amekwishaanza kazi, na matarajio yangu ni kwamba muda mfupi ujao ataeleza kwa kina shughuli za ofisi hiyo, fursa zilizopo Guangdong, lakini pia ataelezea ilipo hiyo ofisi ili Watanzania wenye kuhitaji huduma ya ofisi hiyo waweze kuifikia, na wale wanaohitaji kuwasiliana nayo basi waweze kufanya hivyo.
Naitwa Hatib Makenga, ni konseli mkuu wa ubalozi mdogo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa katika jiji la Guangzhou nchini China. Kama alivyosema Mheshimiwa Balozi Kairuki, Guangzhou ni moja ya majiji ya China ambayo ni kitovu cha uchumi hapa nchini China. Guangzhou inaongoza katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali kwa ajili ya masoko ya nje. Asilimia kubwa ya bidhaa zinazoagizwa na wafanyabiashara wa Tanzania kutoka China zinatokea hapa Guangzhou. Vile vile, Guangzhou ni lango la usafirishaji wa kimataifa kwa njia ya usafiri wa anga kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Baiyun na usafiri wa maji kupitia bandari kubwa mbili za kimataifa za Nansha na Huangpu. Asilimia kubwa ya mizigo inayokwenda Tanzania kutoka China hupitia katika bandari hizo. Aidha, Guangzhou pamoja na miji mingine iliyopo katika jimbo la Guangdong ina idadi ya watu milioni 126 wenye pato la wastani wa dola za Marekani 15,570 kwa kila mmoja. Hii ni fursa kubwa kwa nchi yetu kwa maana ya soko la bidhaa zetu, na pia ni fursa kwa sekta ya utalii nchini kwetu, kwani watu hawa wana uwezo mkubwa wa kusafiri nje ya nchi. Kwa muktadha huo, hatua ya kufungua ubalozi mdogo katika mji wa Guangzhou Itaiwezesha nchi yetu kuzifikia kwa urahisi na kwa haraka fursa za biashara, uwekezaji na utalii na teknolojia za uzalishaji katika jimbo la Guangdong. Ubalozi mdogo utakuwa daraja kwa Watanzania wanaofanya biashara za manunuzi ya bidhaa za China sambamba na kutoa huduma kwa Watanzania wanaoishi na kufanya shughuli mbalimbali katika jimbo la Guangdong na majimbo ya jirani. Ubalozi mdogo utafanya kazi kubwa ya kuwashawishi wazalishaji wa bidhaa wanaolenga soko la Afrika Mashariki na Kusini watumie bandari ya Dar es Salaam kama lango kuu la kuingilia kanda hizo. Ubalozi mdogo utafanya kazi kubwa ya kuwavutia wawekezaji kutoka jimbo tajiri la Guangdong na majimbo ya jirani kuwekeza nchini Tanzania. Aidha, ubalozi mdogo pia utafanya kazi ya kuwasaidia Watanzania wanaofanya biashara na China katika eneo la Guangzhou ili wapate manufaa ya shughuli zao na wasidhulumiwe na wafanyabiashara wachache wasio waaminifu. Nimalizie kwa kutoa rai kwa taasisi za serikali na za binafsi kuitumia ofisi ya ubalozi mdogo kwa lengo la kuongeza tija na kupata uhakika wa shughuli wanazotaka kufanya kati yao na taasisi na makampuni ya hapa Guangzhou na majimbo ya jirani. Mwisho kabisa, napenda kufahamisha umma kuwa ofisi ya ubalozi mdogo ipo katikati ya mji wa Guangzhou katika anwani na mawasiliano yafuatayo: Ofisi ya Konseli Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kituo cha Kimataifa cha Biashara ICC, chumba namba 3702, ghorofa ya 37, Guangzhou.